Well, kwa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya Zuchu pamoja na Media Wasafi FM ambaye of course inamilikiwa na Diamond Platnumz, mpaka Zuchu jana kuamua kusema kwamba anaenda kuishtaki, anaipeleka Wasafi FM mahakamani. Kila mmoja amekuwa na maoni yake kwa upande wake. So kwa upande wa DC Mwijaku amesema kwamba si kweli, hii ni kiki na kuna project ambaye Zuchu anakuja naye. So kwa upande wa DC Mwijaku yeye hajakubali na amelithibitisha hilo kupitia katika akaunti yake ya Instagram kule katika Instagram ameposti na kuandika kwamba ni kiki, kuna project inakuja. Huyu Zuchu simwamini hata kidogo kama anafanyiwa uzalishaji. Tulishamwambia hakutaka kusikia, akajiita yeye ni king'ang'a. Sasa hayo ndio malipo. Na sio ndugu tu hawakupendi, hadi mashabiki zake, sio akimaanisha kwamba sio familia tu ya Diamond Platnumz ambaye haimpendi Zuchu. Of course hata mashabiki wa Diamond, mashabiki wa Zuchu eti na wao pia hawampendi. So hii imekuwa ni comment ya DC Mwijaku na baadhi ya watu wakiwa nadhani kwamba pengine ni kiki, kuna project ambayo pengine inakuja katika kipindi cha mashamsham pale, au ni katika moja kati ya project ambayo inatumika katika kupush album ya Zuchu, album ya Peace and Money, ambayo of course wafahamu ni album ambayo imekuwa ikiendelea kufanya vizuri katika digital platforms mbalimbali. So what's your comment? Una comment gani kuhusiana na hili sakata ambalo limekuwa likiendelea kati ya Zuchu, Juma Lokole, Wasafi FM, na Zuchu mpaka kuamua kutoa utambulisho wake kwa pale kwamba yeye ni yuko under the label of WCB? Una maoni gani kwenye hii issue? Of course, tafurahi sana kusoma comment yako. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.